Ruto ameendelea kutetea mswada tata wa bajeti akisema unalenga kuimarisha uchumi wa taifa na kuongeza ajira miongoni mwa vijana nchini. Ruto ametoa wito kwa wawekezaji wa kibinafsi kuunga mkono mswada huo tata, akihoji utachangia pakubwa ukuaji wa sekta ya uzalishaji nchini. Samia Dika anatuarifu zaidi.
Baadhi ya Wakenya na viongozi wakiendelea kuupinga vikali bajeti ya mwaka 2023-2024 iliyopendekezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Rais William Ruto ameendelea kuutetea, mara hii akiwasihi wawekezaji wa kibinafsi humu nchini kuzingatia kumuunga mkono.
A project that will support our industrialization agenda. Those who produce cement, those who produce steel, those who produce doors, those who produce hinges and windows, the architects, the quantity surveyors, the electricians, the masons, the carpenters who are supposed to work in that space. Are we going to stop the whole of that exercise because we are not sure about governance?
Rais Ruto amesisitiza haja ya kushusha gharama ya kununua baadhi ya malighafi kutoka mataifa mengine, akisema kuwa lengo lake kupitia bajeti hiyo ni kuimarisha uzalishaji wa humu nchini.
We need to encourage local manufacture. That industry is like 300 billion shilling industry. 70% we are importing. 60% is generics. These are just things we can manufacture locally here.
Swala la kuzindua pikipiki za kielektroniki pia limesisitizwa kwa mara nyingine, huku Ruto akisisitiza kuwa kutasaidia pakubwa kupunguza gharama ya ununuzi wa mafuta inayotumika humu nchini.
We want to transit from using fossil fuels, from using diesel or petrol or kerosene on our pikipikis and two-wheelers and three-wheelers.
Ni usemi ulioungwa mkono na uongozi wa muungano wa magavana uliotoa wito kwa wawekezaji wa kibinafsi kuzingatia kuwekeza kwa kaunti zao, kwani wana rasilimali chungu nzima.
Our counties are available to engage on matters production, whether it's in providing extension services so that we can produce the produce that you want, and also to discuss with you which areas you may want to come and invest in every county.
Kwa mujibu wa Rais William Ruto, iwapo bajeti aliyopendekeza itapata kupitishwa, basi uchumi wa taifa utaimarika maradufu, kwani wawekezaji wa kibinafsi humu nchini watafaidika kutokana na gharama ya chini ya malighafi. Samia Dika, Look Up TV.